Naitwa Conte Mwasongwe, ni shemasi katika kanisa la Anglican Diocese ya Dar es Salaam, lakini pia ninashika nafasi ya kaimu mkurugenzi wa uinjilisti katika kanisa. Lakini leo nimekuwa team captain wa timu ya wahudumu, kwa maana mapadre, mashemasi, wainjilisti na makatekista. Na kama kanisa imekuwa siku ya furaha sana kwetu leo, kwa sababu kanisa tunahubiri sana upendo, na mpira, kanuni mojawapo ya mpira ni fair play. Fair play imetawaliwa na upendo. Kwa leo tumekuja kama kanisa ku practice kabisa kile ambacho tunakihubiri huko makanisani. Tumekutana na ndugu zetu ambao tuko nao makanisani kila Jumapili, walei kwa maana wa Kristo. Kwa hiyo kujumuika huku kwa pamoja na kuunda timu hizi mbili imeweka chachu kubwa katika upendo. Hata tunaporudi katika makanisa yetu, maana yake tunaendeleza kile ambacho tunakihubiri na hapa tumekifanya kwa vitendo kabisa. Na leo matokeo ya leo ni timu yetu imetoka 3-3. Tunamshukuru kocha wetu Uncle Tom, tulikuwa nyuma kwa goli 2, lakini maelekezo yake ya kipindi mara baada ya mapumziko tukaweza kurudi zote na tumeweza kutoka, tumepiga mpira biliani leo wahudumu.
Kuangalia Bonanza kwa dakika chache nilizofika kuziangalia Bonanza, Bonanza sio mbaya kwa sababu watu wengi walikuwa, jinsi nilivyokuwa naangalia, walikuwa nje ya mpira muda mrefu. Kwa hiyo nachotaka kuwashauri, Bonanza ni nzuri, imependeza, imefurahisha kwa muda mchache, ila tunawaomba asitokee mtu nyumbani ana miaka 4 5 alafu moja kwa moja anakuja kuforce. Tunaomba aanze taratibu ili mwili ukae kwenye mpangilio wake ili aweze kucheza. Lakini Bonanza nzuri, imefana. Nawashukuru sana wakazi wa Mbezi hapa, viongozi wa kutupa mwaliko kuja kuwapa sapoti, tuko pamoja nao, hongereni sana.
Kwa kweli kama Biblia inavyotuambia ni vizuri ndugu wakikaa pamoja kwa umoja. Sasa michezo inasaidia kwa sababu imetufanya leo tumekuwa pamoja, wa baba na wamama kwa pamoja, na tumejenga upendo na furaha na tumetengeneza afya zetu kwa kufanya mazoezi. Kwa hiyo tunaomba hichi kitu kiendelee na kiwe kinarudia mara kwa mara ili tuweze kuzoea na tuwe imara zaidi. Asante sana.
Venerable Canon Kelvin Ngaeje, Archdeacon wa Archdeaconry ya Ubungo, Kanisa Anglikana Tanzania, Dayosisi ya Dar es Salaam. Ikiwa mwangalizi wa eneo hili kwa makanisa ya Anglican, kushirikiana na wenzangu ambao ni makasisi pamoja na walei. Jambo hili limekuwa mioyoni mwetu kwa sababu vijana wengi wanapenda michezo na sisi pia tunahimizwa kwa ajili ya michezo, hasa kwa ajili ya mazoezi. Afya zetu tuzijenge ili tuweze kuwa imara, na ni sehemu ya uinjilishaji katika maeneo yetu. Lakini nina kila sababu ya kushukuru sana wadau mbalimbali, hasa tumeonana na wachezaji wa zamani ambao tuliwaona kwenye mechi mbalimbali kubwa, kumbe wako katika jamii yetu. Tukikutana hivi tunajenga umoja, tunajenga ushirikiano. Ninashukuru sana na umoja huu tutaendelea nao. Asante kwa ajili ya makocha wetu wakina Ankotomu Kipese na wengine wengi wakina Lunyamila wako ambao wametutia hamasa. Tunashukuru sana na tunaamini kabisa tutaendelea.